أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداهم. Amma baad, ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujaalia tawfik kwa mara nyingine tena kuweza kuendelea na mada yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika mfululizo huu tumeshazungumzia khutba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na baadaye tukazungumzia utangulizi ambao ulikuwa ukituambia As-Sayyid Sistani ni nani ambaye tunafanya taklidi yake, na tena tukaja kuzungumzia vile tutakavyoweza kuja kuthibitisha tarehe ya kwanza au siku ya kwanza ya mwezi, iwe mwezi wa Shaaban, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shawwal au mwezi wowote katika miezi ya Kiislamu. Hususan matatizo yanakuwepo katika tarehe 1 ya mwezi wa Ramadhani na tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Shawwal ambayo ni Idul Fitr. Hapa tunaonaga kunakuwa na ikhtilafu kubwa pia miongoni mwa Waislamu. Kwa hiyo mwaka huu inshallah, kwa wale wote waliosikia na ambao wameweza kusaidia elimu yao hiyo ikawafikia na wengine, tutajiepusha na utofauti kama huo. Na vile vile tukazungumzia nia, yani kunuia. Tumezungumzia kwa marefu na mapana kuhusu kunuia. Sasa ndugu zanguni, katika mazungumzo yetu yote haya ni kwa mujibu wa fatwa za Ayatullah al-Udhma Sayyid Sistani, Allah subhanahu wa ta'ala mjaalie umri mrefu, amin. Ni kwa mujibu wa madhehebu ya Shia Ithna Asharia. Na leo inshallah tunazungumzia vitu vinavyobatilisha saumu. Mmekuwa mkisikia katika mazungumzo yangu, iwapo mtu atakuwa hajala au hajanywa wala hakutenda tendo lolote linalovunja saumu. Sasa maneno yangu hayo ndiyo leo tunayazungumzia. Inshallah ni matumaini yangu kuwa tutafaidika nayo. Bila kuchukua muda wenu zaidi, vitu vinavyobatilisha saumu, sharia namba 1581 inasema, yani fatwa au masala namba 1581 inasema matendo 9 yanabatilisha saumu. Kitu mmojawapo kati ya hizi 9 ukitenda, basi saumu yako itabatilika, itavunjika. Kitu cha kwanza, kula na kunywa. Ukila kitu au ukinywa kitu, saumu yako inavunjika papo hapo. Sasa swala hili tutalizungumzia kwa mapana zaidi baada ya kumaliza utangulizi huu. Kitu cha pili, kujamiiana.
au kusuhubiana. Jambo la tatu linalobatilisha saumu ni istimna. Istimna ni kujichua, ambavyo inamaanisha kujichua mwenyewe, ikisababisha mtu kutokwa na manii. Tutaongelea zaidi katika swala hili. La nne, mtu kuzua mambo ya uongo juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au mtume wake au maimam alayhi afdalu salatu wassalam. Ukiwazulia mambo wao, basi saumu yako itabatilika. Namba 5, kumeza vumbi au moshi mzito utabatilisha saumu yako. La sita, kuzamisha kichwa kizima ndani ya maji. Namba 7, kubakia katika hali ya janaba au haidh au nifas hadi wakati wa adhana ya sala ya alfajiri. Namba 7, enema kwa kitu cha maji. Kitu cha 9 ni kutapika. Sasa vitu hivi 9, chochote kile ukitenda kimojawapo, basi saumu yako itabatilika. Ndugu zanguni, tuanze na cha kwanza, kula na kunywa. Masala 1582. Iwapo mtu atakula au kunywa kitu chochote kwa makusudi wakati akiwa nafahamu kuwa yuko katika hali ya saumu, basi saumu yake itakuwa batil, itabatilika, yani itavunjika, bila ya kujali iwapo kitu hicho alichokila au kukinywa huwa kwa kawaida kinaliwa na kunywiwa. Mfano, mkate pamoja na maji, au kitu kisicho kawaida, mfano udongo au juisi ya mimea. Na iwapo itakuwa ni kidogo au zaidi, bila kujali ni kidogo au zaidi, hata kama mtu huyu ambaye anakula yuko katika saumu, vile vile kama atachukua mswaki nje ya midomo yake na kuingiza tena katika mdomo wake, akameza mate yaliyotokamo humo, basi saumu yake itakuwa batil. Ndugu zanguni, hapa tunachoambiwa ni nini? Wewe ukiwa katika hali ya saumu na unajua ukala kitu chochote, basi saumu yako itavunjika papo hapo. Na vile vile asubuhi waga tunapiga mswaki. Kama unapiga mswaki ukiwa mdomoni, uliingiza kavu, uliingiza haukutoa nje, na kama mswaki wako ukautoa nje ya midomo yako itakuwa na maji maji, na kama utaurudisha hiyo hiyo ukapiga. Ndugu zanguni, masala inasema kama utameza yale maji ambayo we baada ya kuingiza mswaki mdomoni ukapiga yale maji ya mswaki na mdomoni yakachanganyikana na ukayameza, basi saumu yako itakuwa batil, imevunjika papo hapo. Masala 1583 inasema iwapo wakati wa kula na kunywa, mtu akatambua kuwa wakati huo ni wakati wa alfajr, itambidi ateme chakula kilichopo mdomoni mwake papo hapo, na lao atameza hivyo kwa kimakusudi, Basi saumu yake itabatilika, na kwa mujibu wa sharia ambazo tutazizungumzia hapo mbeleni, itakuwa wajibu juu yake kulipa kafara. Ndugu zanguni, wewe wakati wa alfajiri umeingia, wewe bado chakula kiko mdomoni, umejua alfajiri imeshaingia, unatakiwa uteme hapo papo hapo, uteme, safishe mdomo wako. Na lau kama utaendelea kula na kumeza, basi saumu yako itabatilika na itabidi ulipe kafara. Kafara ni adhabu mojawapo, tutaizungumzia hapo mbeleni. Kwa hiyo ujue kama umefanya hivyo unatakiwa ulipe kafara. Sasa kafara yake utailipa namna gani? Tutaizungumzia hapo mbeleni. Masala 1584 inasema, iwapo mtu anayefunga saumu kwa kusahau akala au kunywa kitu chochote, basi saumu yake haitabatilika. Mfano, wewe umefunga saumu lakini umesahau, ukachukua kitumbua au ukatafuna au ukachukua glasi ukanywa maji, huna habari kwa umefunga, umesahau, basi na ukashtuka baadaye, nimefunga. Basi katika hali hii, kama kiko mdomoni kiteme papo hapo. Na katika hali hii, kama kile ulichokwisha kula ukiwa katika hali ya kusahau, basi saumu yako haivunjiki wala haibatiliki. Wewe utaendelea na saumu yako kama kawaida. Masala 1585, hakuna pingamizi kwa sindano ambayo inafanya kiungo cha mtu ajisikie maumivu, kufa ganzi, au itatumika kwa madhumuni mengineyo ambapo anadungwa mtu huyo ambaye yuko katika hali ya saumu. Lakini ni vyema kuwa sindano ambazo zinapigwa kama dawa au chakula ziepukwe. Ndugu zanguni, wewe umepata mfano, umeumia kono, umekatika, umechanika, wanataka kukushona. Sasa wakikupiga sindano ya kufa ganzi haibatilishi saumu. Au dokta anakuambia hii sindano ni ya dawa, unapigwa sindano ya dawa. Ndugu zanguni, sindano kama hizo hazibatilishi saumu. Wewe ukimwambia dokta, mimi bana nasikia njaa na unipige sindano ili njaa yangu ya Ramadhani ya saumu ikuishe, hiyo ndio ina matatizo yake. Lakini kama unapigwa sindano ya dawa au unapigwa sindano ya kufa ganzi, haibatilishi saumu. Lakini hata hivyo inabidi sindano hata za dawa na kadhalika, inabidi ujiepushe, ujaribu kuziepuka ikiwezekana. Masala 1586, mtu ambaye anafunga saumu iwapo kwa makusudi atatafuna kitu ambacho kitabakia baina ya meno yake, basi saumu yake itabatilika. Wewe umekula chakula kabla ya adhana ya alfajiri na unajua kwa vyakula vimebaki ndani ya midomo yako, ndani ya baina ya meno zako, na ukaachia tu, baadaye saa 4 unaanza kuchokonoa na unameza labda, au unachokonoa kidogo kidogo unatema. Sasa kama umeacha chakula hicho baina ya meno yako, basi kwa makusudi, lakini basi saumu yako itabatilika. Masala namba 1587, iwapo mtu atanuia kufunga saumu, si lazima kwake yeye kutumia njiti ya kuchokonoa meno kabla ya adhani ya sala ya alfajiri. Hata hivyo, iwapo yeye anajua kuwa baadhi ya chembechembe za chakula ambazo zimebakia mdomoni mwake baina ya meno zake zitateremka kuingia tumboni mwake wakati wa siku, basi itambidi mtu huyo ayasafishe meno yake kwa njiti hizo za kusafisha meno. Ndugu zanguni, wewe umekula alfajiri kabla ya adhani ya asubuhi, Na umejua kuwa kuna vyakula vinabaki baina ya meno yako na unataka kusafisha meno yako, afadhali kabisa usafishe meno yako. Piga mswaki, chukua njiti, chokonoa, safisha kabisa, sukutua, ukae tayari. Sio kwamba asubuhi, mchana vile vitu vinaanza kutoka ndani ya meno yako na ukaanza kuvimeza. Sasa itakuwa unameza kitu ambacho kiko mdomoni, unakimeza chakula. Kwa hiyo katika hali hii itabatilisha saumu. Kwa hiyo unachoambiwa hapa ni afadhali kabisa wewe usafishe meno yako. Kama unapiga mswaki, piga mswaki kabisa. Masala 1588. Kumeza mate haibatilishi saumu, hata kama mate hayo yatakuwa yanakusanyikana mdomoni mwa mtu kutokana na kufikiria kwake kuhusu kitu chochote na kadhalika. Ndugu zanguni, sisi ni wanadamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatufanyia kitu ambacho kiko nje ya uwezo wetu. Ni maumbile yetu. Wewe umesikia, umepita mahali ukasikia labda harufu ya pilau, mate yakakutoka mdomoni. Wewe ukafikiria labda pilau, ukakumbuka pilau uliokula jana ujuzi, mate yakakutoka mdomoni. Ndugu zanguni, hayo mate ukiyameza, saumu yako haibatiliki, saumu yako haivunjiki. Mate yaliyotoka mdomoni mwako mwenyewe, we ile pilau uliyoifikiria, mfano kitumbua ulichokumbuka, kwani yale mate yamekuwa ya kitumbua? La haula wala quwa, hakuna, ni yale yale mate yako. Kwa hiyo ukiyameza yale mate yako, ni mate yako mwenyewe. Kama tunavyomeza mate siku nzima, saumu yetu haivunjiki. Na vile vile katika hali kama hiyo, mate yako ukiyameza hivyo haivunji saumu yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.